Mkurugenzi wa VETA Kanda ya Mashariki Wilihadi Soko amewataka wanafunzi ambao wamemaliza mafunzo katika chuo cha mafunzo ya ufundi stadi VETA Mikumi kutumia mafunzo hayo waliyopata katika kujiajiri ili kujikomboa kiuchumi. Soko amesema hayo wakati wa mahafali ya 25 ya chuo hicho, ambapo amesema kumekuwa na tabia ya baadhi ya wahitimu kumaliza mafunzo na kwenda mitaani kuanza kuomba kazi, jambo ambalo linarudisha nyuma dhamira ya serikali ya kuanzisha vyuo hivyo iliyolenga vijana kupata ujuzi ili kwenda kujiajiri. Huku mkuu wa chuo hicho Melinasi Kasozi amesema licha ya kufundisha fani mbalimbali katika chuo hicho, lakini pia wanatoa elimu ya ujasiriamali ikiwa ni mkakati wa kukabiliana na changamoto ya ajira kwa vijana.
Nenda katumie ufundi stadi uliopata hapa kwa ajili ya maisha yako. Usiende kule ukaanza kuuza nini karanga. Wewe ni tofauti kabisa na wale uliowaacha kule. Mafunzo lazima yalete utofauti. Training must make a difference. Katumie ufundi stadi kwa ajili ya maisha yako. Ikitokea ukaacha huo ufundi stadi ukawa unafanya shughuli nyingine yoyote, wakikuuliza ulisoma wapi, usiseme umesoma Mikumi. Toa sababu za kizushi kwamba nimesoma wapi wapi huko, lakini usiseme kwamba nilisoma Mikumi. Kama unataka kusema umesoma Mikumi, umetrain Mikumi, katumie ule ujuzi uliopata kwa ajili ya maisha yako.
Ndugu mgeni rasmi, wanafunzi walioko mbele zako ambao wanamaliza leo hii wako 204 kama wanafunzi wa ngazi ya pili na wanafunzi wa ngazi ya tatu. Ndugu mgeni rasmi, katika utoaji wa mafunzo haya ya ufundi stadi hujumuisha pia elimu ya ujasiriamali, Kiingereza, sayansi ya uhandisi, stadi za maisha na mazingira ya kazi hufundishwa kwa ujumla. Mafunzo haya huwasaidia wahitimu kukabiliana na changamoto zilizoko kwenye soko la ajira. Aidha, masomo haya huwawezesha wahitimu ambao wamefaulu vizuri katika ngazi ya pili kujiunga ngazi ya tatu. Ndugu mgeni rasmi, wengine hupata nafasi ya kuendelea katika ngazi ya elimu ya juu ya ufundi.
Kwa jina naitwa Ibrahimu Edward Maduru. Ni mwanafunzi wa chuo cha VETA Mikumi, niko mwaka wa pili nikichukua mafunzo ya umeme wa majumbani. Nipende kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kufungua vyuo vingi vipya vya mafunzo ya ufundi stadi, kwa sababu kwanza inasaidia vijana kupungua mtaani, maana kumekuwa na wimbi kubwa la vijana mtaani. Hivyo VETA inasaidia sana kupunguza wimbi la vijana mtaani kwa sababu inafundisha masomo ya fani mbalimbali, ukiachana na hii fani yangu ambayo mimi naichukua ya umeme. Kuna fitter mechanics, kuna mafundi magari, kuna ujenzi. Hivyo nashauri vijana ambao wako mtaani wamehitimu mafunzo ya sekondari wanaruhusiwa kujiunga na vyuo vyetu vya VETA Tanzania nzima, kwa sababu ili waweze kujikwamua au kuweza kutoka kwenye wimbi la kuto kupata ajira. Maana tunalalamika kwamba hatuajiriwi, hatuajiriwi, lakini ukipitia kwenye vyuo vyetu vya VETA una uwezo wa kujiajiri na ukaweza kupata kipato kwa ajili ya kusaidia wewe na familia yako.
Majina naitwa Daniel Mila Kabwa, ni mwanafunzi wa VETA Mikumi katika fani ya Mechanical Engineering in Motor Vehicles. Fani yetu inahusiana kabisa na masuala ya magari pamoja na mashine mbalimbali ambazo zinatumia mifumo ya engine katika kufanya kazi. Fani ya Motor Vehicle Mechanics inasaidia vijana wengi katika kujiajiri. Unaweza ukajiajiri mwenyewe, unaweza ukafungua karakana au workshop kwa ajili ya kujipatia kipato, lakini pia unaweza ukaajiriwa katika viwanda mbalimbali vya magari na katika viwanda mbalimbali vya mitambo na mashine ambazo ziko stationary, manake hazitembei. Mimi kama mimi mpango wangu ni kupata ajira, then nitajiajiri mwenyewe kwa kufungua workshop yangu binafsi.